We Shida!
Be mama.
Hivi mwanangu, tabia yako hii utaiacha lini?
Sasa mama, nimefanya nini? Ah, mimi nishakuzoea ni mtu kila siku wa kulalamika tu.
Mwanangu, tambua mimi ni mama yako, hata siku moja hautakiwi kunipayukia. Natambua kuwa asiyefunzwa na mamaye dunia itamfunza. Wewe endelea.
Mama, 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 naomba unisamehe mama yangu. Najua nimekuudhi, sitorudia tena.
Mwanangu, mtoto akinyea kiganja huwezi kukikata. Jitahidi siku nyingine usije ukaniuzi kama ulivyoniuzi leo. Sawa mama?
Sawa mama, nimekuelewa.
Nenda ndani kachukue majembe na malizia kufagia tuelekee shambani.
Malkia wangu,
Ndiyo, ee mfalme wa himaya hii.
yaani tangu nimekuwa mfalme katika himaya hii, nimekuwa mtu wa faraja siku zote, kwani wao wana himaya yangu wamekuwa ni waelewa kupita kiasi, na ninachowapendea sasa, wamekuwa wakiendelea kuzienzi mila na desturi ya himaya hii tangu enzi za falme na falme.
Ni kweli mfalme unayosema, nami nakuunga mkono kwa jambo hili, ila hatuna budi kuishukuru mizimu, kwani wamefanya kazi kubwa sana kuwafanya wanakijiji wawe waelewa.
Sahihi kabisa unachoongea malkia wangu, maana kama tungepata wanahimaya ambao si waelewa, tungeingia kwenye matatizo makubwa sana, kwani mizimu yetu ni mikali mno.
Ila mfalme, tunatakiwa tuendelee kuwahimiza mara kwa mara wasiache kuzienzi mila na desturi za himaya hii na kuiheshimu mizimu.
Ona leo umetabasamu sana mke wangu, umefurahi.
Wachina wenu.
Oh, Chikwetu, karibu binti.
Ochi kwetu.
Asante.
Vipi binti yangu, mbona umelala sana leo? Unaumwa?
Hapana baba, jana nilizunguka sana kutembelea wanahimaya yetu, hivyo nilichoka sana.
Oh. Oh, pole.
Sawa binti yangu, nenda kajiandae, kuna sehemu tunatakiwa twende pamoja.
Sawa mama.
Binti yetu amekuwa sasa.
Ndiyo mfalme.
Mama, leo tumefanya kazi sana, mwili wote unaniuma mamangu, nimechoka sana.
Mwanangu, mvumilivu hula mbivu. Vumilia shida tunazopata kwa sasa. Ipo siku Mungu atatupa, tutayasahau yote haya. Sawa mama?
Sawa mama, nafarijika sana mamangu unavyonipa matumaini. Ila mama, sijionee huruma mimi mamangu, na kuonea huruma wewe jinsi unavyopata tabu kwa ajili yangu. Muda mwingine mama, namkumbuka marehemu babangu. Laiti kama angekuwepo yote asingetokea.
Mwanangu, tambua kuwa kupamba kwingi jeneza hakumfanyi aliyekufa akafufuka. Natambua kuwa chura, kobe, samaki, jongoo, kinyonga, kila mmoja ana mwendo wake, lakini kutokana na utofauti wao wa mwendo, kila mmoja hufika pale alipokusudia. Kwa hiyo mwanangu, wewe usikate tamaa kwa kumwona binadamu mwenzako anapiga hatua kimaisha au kwa chochote kile. Naye baba yako hata mimi namkumbuka sana. Elewa kuwa itakapotaka kunyesha mvua haisubiri mawingu. Mimi naomba haya yote tumwachie Mungu. Sawa mama?
Sawa mama, nimekuelewa.
Usiku umeshakuwa mkubwa sasa, ni vizuri tukapumzike ili tujue kesho tunaamkia wapi. Sawa mwanangu?
Ndugu yangu Nelesho,
Ndio kaka.
sisi tumekuwa tofauti sana na familia nyingi katika himaya hii.
Na hii inatokana na tabia alionayo mjomba wetu.
Naam.
Yaani mpaka sasa hivi mimi sielewi nifanye nini. Maana kwa upande wake yeye sawa na aliumea kufa kutokomea, msingi kuunga faida kulelea. Wakati mwingine nawaza nifanye nini ili aondokane na tabia yake.
Kakaangu Ndeleo, nimekuwa kila siku nikijifunza kuwa ukubwa ni dawa. Unavyosema hujui ufanye nini, unatarajia mimi mdogo wako Ndelaisho nisemeje? Na tambua kuwa kipara bila pesa ni sawa na kovu. Usiufanye ukubwa wako ukawa si kitu chochote kakaangu. Na kingine, ng'ombe wako mwenyewe si sahihi kumshikia panga au rungu ili kumwingiza bandani. Cha msingi tujadili nini tufanye kuhusiana na mjomba wetu.
Ni sawa, ila unajua samaki mkunje angali mbichi,
Upo sahihi.
na hata macho huona mbali, lakini hayawezi kuona sikio. Unajua wakati mwingine natamani nichukue hata rungu.
Vumira munyonge, vumira ligiu. Ae, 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 ae.
Tayari,
Oh, sina, sina nanje, oh, sina nanje.
jiandae.
Ha? Uendeleo. Ndelaisho.
Ndio mjomba.
Mjomba,
Mbona hapa mimi nasikia harufu mbaya mbaya ya kinyesi? Nani ameshusha mzigo maeneo ya nyumbani hapa? Nimesema hivi. Pindi yani mnapotaka kwenda kujisaidia ni lazima mchimbe shimo. Ah, tuachane na hilo. Hivi nyinyi wajinga nyinyi, wapumbavu wakubwa nyinyi. Ni lini mtaondoka hapa nyumbani? Eh? Kwa sababu nimekuwa nikiishi na nyinyi. Subiri kwanza. Nimekuwa nikiishi na nyinyi tangu alivyokufa marehemu mama yenu, ambao mimi hapa ni dada yangu. Mpaka leo hii nyinyi, yani ndevu zimenyoka kama mswaki wa mti. Hamtaki nyinyi maendeleo, ni kujishughulisha na shughuli zenu. Huu ni ujinga. Au nyinyi mmechukua upumbavu wa marehemu mama yenu ambao mimi ndio dada yangu. Alikuwa mjinga kama nyinyi, wajinga wakubwa nyinyi.
mjomba, hebu tutusi sisi, usimtusi marehemu mama yetu.
Ah, kwa hiyo sasa wewe unajifanya una uchungu sana kuliko mimi, si ndio maanake? Kisa umefiwa na mamako. Wale ndugu zetu Wazigua wanaosemewa wanasema hivi, mtandilo nuyo kudumila meso unkundu, wakiwa wana maana hivi, mtu aliofiwa ndo analia zaidi kuliko watu wengine. Kwa hiyo mimi ndo na uchungu sababu si dada yangu.
Sisi mama yetu
Acheni ujinga, kwanza nipeni hela niende zangu nikanywe pombe.
Mama yetu. Hi mjomba, kwa hiyo uliokuwa nao bado unataka kwenda kunywa pombe tena?
Kwa hiyo unaifaa umekuwa siku hizi, si ndio?
Hapana.
Unajichukulia wewe mkubwa, si ndio?
Hapana.
Umepata wapi amri ya kunipinga mimi? Ha?
yupo sahihi.
Yupo sahihi? Huyu hana usahihi wowote. Hebu nipeni hiyo pesa mimi kwanza niende nikanywe pombe kwa Majaliwa. Hebu nipeni pesa mimi niende nikanywe pombe. Kwa nini mnataka kunichelewesha lakini? Mimi nataka niende kwa Majaliwa. Nikapiga vitu vyangu, nikirudi hapa niko vizuri. Enda kaete pesa.
Sasa ndo tupige
Ete pesa. Unapiga kwa sababu unachelewa chelewa ndio maana. Mimi nataka niende kwa Majaliwa. Peni pesa vijana. Enyi ni vidume. Kama nyinyi vidume mnataka kula ugali wangu, asiyokubali kuliwa na yeye hatokula. Mnipe pesa nkanywe pombe, yaani mtakula ugali baadaye. Sasa mshokuwa mna nini?
ngoja kwanza.
Nitakuongeza. Hebu lete bwana. Sasa mshokuwa mnachelewa nyinyi nini? Ha! Mmenitegea miba watoto wa shenzi nyinyi. Ah! Haina nini.
Ndiyo mzee wangu, kilichonifanya nikuite hapa ni kuhusu himaya yetu. Himaya hii ilikuwa ikienda vizuri sana kwa kuzingatia mila na desturi za himaya hii tangu enzi za falme na falme zilizopita.
Hilo najua mtukufu mfalme.
Lakini kinachonishangaza ni baadhi ya wanahimaya hii kwenda kinyume na mila na desturi ya enzi na enzi katika himaya yetu.
Ndiyo mtukufu mfalme, hata mimi mwenyewe ninapotembea katika himaya nagundua kwamba wako wengi wanaharibu mila na desturi yetu, lakini cha kufanya na shauri kutoa adhabu kali kwa yeyote yule atakaonekana anavunja mila na desturi ya himaya hii, ili yeyote yule katika himaya hii atakayevunja mila na desturi ya himaya yako apate adhabu kali. Au kuna jingine la kuongeza?
Umeongea vyema sana, ila kuna swala la huyu bwana Chapombe, na hili swala naomba tuliongelee, maana limekuwa ni kero kubwa sana katika himaya yangu, na yeye ni chanzo cha matatizo katika himaya hii, na amekuwa mtu wa kwanza kuvuruga mila na desturi ya himaya yetu.
Ndio. Ndiyo mtukufu mfalme, hiyo ni kweli na ni sahihi kabisa, hilo nimeshalisikia katika himaya yetu, lakini ninashauri Chapombe aitwe tujue tufanyeje, mtukufu mfalme.
Sawa kabisa. Basi mimi niombe tu mapema utekelezaji uanze.
Asante mtukufu mfalme, naomba uniache ili tukafanye utekelezaji.
Basi na shaka.
Pole sana binti yangu, ila imekuwa vizuri maana kuni zilizopo zote ni mbichi. Natakiwa kutoa nguvu zangu zote kukuandaa wewe ili uje uwe mwanamke bora katika himaya hii, hata ukija kuwa mama wa familia, sawa?
Ndiyo mama, nimekuelewa.
Kumekuwa na mila na desturi katika himaya hii, mtoto wa kike anapokuwa ni lazima achezwe. Kwa hiyo naomba ulitambue hilo na ulitie akilini. Sawa?
Nitafurahi sana mamangu kama na mimi nitacheza nitimize mila na desturi za Mfalme Daktari.
Usijali mwanangu, nitajitahidi kila ilivyo nihakikishe na wewe unatimiza mila na desturi za himaya hii.
Sawa mama.
Ila mengi utayapata kwa kungwi wako Mama Dunia. Tumeelewana?
Ndiyo mama, nimekuelewa.
Nimemaliza, unaweza kuendelea.
Dunia mwanangu, chambue mboga haraka, alafu kuna kazi ya kufuafua leo, tusiende shamba.
Sawa mama, tunamaliza sasa hivi.
Wachambuaje sasa hiyo mboga hivi bwana? Usitie mazee. Ah, mama Shida huyo.
Ochi wenu.
Karibu. Oh, chikwetu.
Asante. Nilijua mtakuwa mmeenda shambani. Dunia mwanangu, jambo.
Jambo mama, ochingwenu.
Oh, Chikwetu.
Ndugu yangu, mbona asubuhi sana? Kuna heri kweli?
Usiwe na shaka, ujio huu ni wa heri tu. Ni kuhusu mwanangu Shida.
Shida kafanyaje?
Mwanangu ameshakuwa sasa, kama ilivyo kawaida na desturi za himaya hii. Ni lazima ujuzwe wewe, maana wewe ndiye kungwi wa himaya hii. Kwa hiyo naomba achezwe, na ndio maana nimekuja kukuambia ili ulifahamu.
Mama Shida, ulikuwa wapi siku zote mpaka mtoto kufikia umri ule? Ataweza kweli kufuata mila na desturi zetu?
Mama Dunia, wewe unafahamu jinsi hali yangu ilivyokuwa ngumu, na ndio chanzo kikubwa kilichosababisha kunichelewesha kumcheza mwanangu kwa wakati. Lakini mwanangu Shida ametulia, anaweza kushika mila na desturi zetu. Naomba nisaidie.
Sawa mama Shida, mwanao atachezwa, ila muda ukikaribia, naomba unijuze nipate kualika masomo yangu kunisaidia kazi, kwani kazi hii ni ngumu. Pia kualika mabinti wenzake kwa sababu ya ngoma. Sawa?
Nashukuru Mama Dunia kwa kunikubalia. Tuombe mizimu itusimamie.
Mi ngoja niwahi kurudi, maana nataka niende shambani.
Mbona mapema sana, ngoja upate kitu.
Hamna, nimekuja tu mara moja, si unajua tena shamba. Tuwai asubuhi kabla jua kali. Haya, kwa herini.
Haya.
Shida, tambua ndio binti wa pekee uliyebaki katika himaya hii ya Mfalme Ndakitolo unayejua nini maana ya maisha. Mimi nakupenda Shida,
Ndeleo, kwa hiyo unataka kuniambia katika himaya hii ya Mfalme Ndakitolo hakuna msichana mrembo kama mimi?
hata kama wapo, ila msherehekea zawadi basi imemfaa, na kila ndege hutua katika mti aupendao. Mimi nakupenda, nataka uwe mchumba wangu.
Lakini huoni kama tunachotaka kukifanya tunaenda kinyume na mila na desturi za Mfalme Ndakitolo?
Usihofu, usihofu, mimi najua nini nafanya.
Sawa, ngoja nitajifikiria.
Basi sawa, wewe nenda, tutaongea baadaye.
Sawa. Yeah.
Kilio chako cha siku zote kinakaribia kwa furaha, maana karibia uchezwe sasa, siku zenyewe zishabakia chache.
Kweli mama?
Kweli
Nitafurahi sana mama yangu, maana nitakuwa nimetimiza mila na desturi za himaya ya Mfalme Ndakitolo.
ni sawa, lakini unatakiwa uzingatie hayo unayoambiwa. Hautakiwi kufanya tendo na mwanaume yoyote, namaanisha hadi muwe mke na mume. Na kama utaenda kinyume na hapo, utakuwa umekosea sana himaya hii, na mizimu itakasirika, italeta matatizo kwa wanahimaya wote. Sawa mama?
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Naahidi sitokukosea mizimu, nitalinda heshima yako mama yangu. Pia nitalinda utamaduni wetu. Nitalinda heshima ya himaya hii ya Mfalme Ndakitolo.
Nitashukuru sana mwanangu kama utaitunza heshima yangu na ya himaya hii.
Ndiyo mama.
Nitafurahi sana mwanangu. Sawa mama?
Sawa mama, nimefurahi sana. Ila nataka niende kwa kina Mwayaona.
Sawa, lakini usichelewe kurudi.
Ah, sichelewi mama.
Haya.
Salamu kwako mtoto wa mfalme uliotukuka.
Ochimwenu.
Ochingwenu.
Ochi kwetu. Imekuwa ni vizuri sana kwa maana nilikuwa nakuja huko huko kwenu.
Nasi pia tulikuwa tunakuja kwenu.
Vizuri, ningependa tukae sehemu tuongee zaidi.
Sawa. Mwayaona, kuna habari njema nilikuwa nataka nikwambie.
Shida. Ni habari gani hizo?
Nimemsikia mama akiniambia zimebaki siku chache nicheze. Yaani nitimize mila na desturi za himaya ya Mfalme Ndakitolo.
We, vizuri sana. Utakuwa umetimiza mila na desturi za himaya yetu.
Nami pia nilimsikia mama akisema kuwa kutakuwa na ngoma. Tutakuja tumsherehekee mwenzetu.
Ngoma tena lazima niwepo na nitamwambia baba nilale huko huko.
Kweli?
Kweli?
Nitafurahi sana Mwayaona kama utahudhuria kwenye ngoma yangu.
Wala usijali. Mama,
Ndio.
nimekuja kukuambia kwamba naomba unifundishe jinsi ya kucheza ngoma vizuri.
Kucheza ngoma?
Ndiyo mama.
Ngoma ya nini tena? Na unaenda kucheza wapi?
Mama, kwani wewe hujui?
Hapana, mimi sina taarifa yoyote.
Shida rafiki yangu anachezwa.
Mwayaona, unayosema ni ya kweli?
Kweli mama.
Basi ni jambo zuri.
Nadhani hata baba yako mfalme nitakapomwambia taarifa hizi atafurahi sana, maana ni jambo ambalo tulikuwa tukilizungumzia kila siku.
Mama, ila utaniruhusu na mimi kwenda kwenye ngoma ya kuchezwa kwake Shida?
Hapo sasa itanibidi niongee na baba yako mfalme. Kama akikubali unaweza kwenda, ila binti yangu mwayaona, si unatambua fika kuwa wewe ni mwana wa kifalme? Huwezi kwenda kwenye sehemu kama hizo bila ruhusa ya baba yako.
Mama, Shida hatajisikia nisipokuwepo kwenye ngoma yake, ikiwa na yeye alikuwepo kwenye ngoma yangu.
Ni kweli unayoyasema mwanangu, lakini tambua Shida kuwepo katika ngoma yako siku ulipokuwa unachezwa ilikuwa ni lazima, kwa sababu hapa ni katika himaya ya kifalme. Ila usijali, nitazungumza na baba yako, bila shaka utakwenda.
Kweli mama?
Ndiyo, mimi si mamako, niamini.
Najisikia faraja sana kuwa na mama kama wewe. Naona bado sijapoteza mama yangu, ikiwa ametangulia mbele za haki.
Usijali binti yangu.
Asante mama.
Lakini juzi jamani,
Poa.
mawindoni huko ilikuwa vichekesho.
Tupe vichekesho.
Nimeenda kuangalia mitego yangu kule chini. Eti nimetega mtego hapa. Alafu digidigi kaja kunya hapa pembeni.
Ah, wewe utakuwa hujafuata kanuni za mzee.
Ngoja, wewe endeleshe. Ngoja.
Hujafuata kanuni za mzee.
Unajua nini?
Dharau hizi jamani.
Sasa wewe umetega hapa. Sawa, alafu yeye kanyea hapa. Hapo ulipotega palikuwa pana mguu wako na huku kuna mguu, ina maana kanya hapa kapita kaenda huku.
Ah, itakuwa kweli. Hajafundisha na mzee Chapombe vizuri, hajashika maadili.
Alafu wewe endelea. Mimi nilikuwa kuna kitu nakifikiria.
Nini?
Hivi kwa nini wakati tunapiga ngoma zetu za asili tukamsifia angalau mfalme wetu?
Na Kitolo?
Hiyo ndio la msingi.
Mimi sishauri kitu kama hicho bwana.
Jamani, yangu mpeni mfano.
Mimi sishauri kitu kama hicho.
Ochingwenu.
Oh, Chikwetu.
Dunia. Dunia.
Oh, sisi kusikia jamani.
Vipi? Ule mzigo ulifika salama?
Ndio ulifika, nimefurahi. Yaani ilikuwa nzuri sana.
Ah, basi mwambie mama kaka Ndelaisha anakusalimia.
Sawa kaka yangu, zimefika.
Shida. Najua kimya kingi kina mshindo. Nimekuacha muda mrefu sana. Vipi kuhusu jibu langu?
Ndelea. Hivi wewe tunachotaka kukifanya tunaenda kinyume na himaya ya Kasungu?
Mimi naelewa nini nafanya Shida. Naomba unielewe.
Sawa, nimekubali.
Kweli? Kama kweli umenipenda, tubadilishane embe, unipe ndizi.
Ha. Nitatandika na mama.
Unamwogopa?
Sana.
Onyesha umoga.
Ndio.
Msalimie na huyo Shida, mwende salama.
Sawa kaka, naye pia.
Basi tutaonana baadaye.
Sawa.
Malkia wangu, kuna jambo gani unataka kunieleza? Na tangu jana unaniasa.
Mfalme, pachemkapo maji ndipo pakutia unga.
Malkia, bado unanifumba, hebu niweke wazi.
Yule binti wa mjane Bikazioba anachezwa.
Anachezwa?
Ndiyo.
Safi sana. Ni jambo la kushukuru sana mizimu, maana nakwenda kukamilisha mila na desturi za himaya hii. Tulijadili sana kuhusu swala la huyu binti, maana muda wake ulikuwa umetimia, lakini akawa bado hajachezwa. Vizuri sana.
Ni kweli mfalme, ila kwa sasa tunachotakiwa kukifanya ni kuiomba mizimu ili iweze kumsimamia aweze kutimiza mila na desturi za himaya hii.
Sawa kabisa. Nilikuwa sahihi sana kukuchagua kuwa malkia wangu. Twende tukalale. Kukicha asubuhi nitaongea na mshauri wangu kuhusu hili.
Sawa, mfalme wangu.
Nakupenda sana malkia.
Mhogo leo mtamu.
Mna maji mama.
Mbona umeitika kwa unyonge hivyo?
Maji ya kunywa.
Mm.
Kidogo.
Leo unajimwagia. Yaani hujaweza kunywa vizuri tu, kila siku lazima ujimwagie. Jamani. Au kwa kuwa nimekuzaa peke yako.
Alafu mama, jana kina Dunia amekula nyama ya pori.
Mwanangu, usiwafuatishe wale. Ona sisi tunavyokula mihogo. Yaani sisi tuna nguvu.
Kweli mama?
Yeah. Mwanangu, unajua mimi nakupenda sana.
Kweli.
Hodi mama Shida, hodi.
Karibu Madunia. Hai, karibu.
Oh, chingwenu.
Oh, Chikwetu.
Oh, chikwetu.
Kwema mtokako?
Salama. Namuona mwali wetu ametulia mwenyewe.
Afanyeje Dunia mwanangu, ujambo?
Jambo mama, ochingwenu.
Oh, Chikwetu. Karibu nawe tule muogo.
Mwenyewe huna takajinyama kaporini, mimi sitakula, labda mwanangu Dunia ajaribu kidogo. Ajaribu.
Mama Dunia, hako kanyama kaporini kapatikane wapi? Mwindaji mwenyewe ni huyo baba Shida. Mbona unataka kufufua makaburi wewe?
Basi yaishe, tusikumbushe ya zamani. Namwomba mwali wangu ndani kidogo, nina mawili matatu ya kumwambia.
Mwanangu. Haya, si umekataa?
Nimeshiba mama.
Shida, ujio huu ni wa kwako mwanangu.
Be. Ndiyo.
Usikilize yote nitakao kuambia. Usije ukaitia himaya mfalme Ndakitolo matatizoni, sawa mwanangu?
Sawa.
Hivyo usifanye kitu chochote na mtoto wa kiume wala kumsogelea, labda awe ni ndugu yako na si vinginevyo. Ukifanya hivyo utakiuka mila na desturi zetu. Umenisikia?
Nimekuelewa mama.
Nitashukuru sana kama utazingatia.
Ndiyo.
Basi acha mimi nikuache Shida, uendelee na shughuli zako. Salamu kwako wewe mfalme uliotukuka katika himaya hii. Oh, chingwenu.
Oh, Chikwetu, mbona uji wako ni wa ghafla?
Ni kuhusu kuchezwa kwa Shida mtoto wa mjane Bi Kazioba. Ndio maana nimekuja kukutaarifu.
Oh, vizuri sana, ukaifanye kazi yako, ila mila na desturi za himaya hii naomba zifuatwe.
Nashukuru, nitazingatia. Nitafanya kama ninavyowafanyia mabinti wengine wa himaya hii.
Sawa kabisa mama Dunia, hili swala huyu binti lilikuwa linaniumiza kichwa sana, maana wakati wake ulifika na binti alikuwa amekaa kimya kabisa, ila kwa sasa hata mizimu yenyewe itafurahi.
Nashukuru. Acha mimi niende zangu, bali kitakachoendelea nitakujuza.
Sawa kabisa.
We shida we, we shida we, njoo utulize kamoyo kangu we shida we, we shida we, we shida we, njoo utulize kamoyo kangu we shida we, shida we, kamoyo kangu kanahangaika we shida we, we shida.
Waka porini mwoga.
Unanitisha.
Mtisha nini?
Nilijua tu utakuja, lakini vipi, mbona umechelewa?
Ndeleo, mwenzio mimi sasa hivi nalindwa. Hapa penye nimefanya kutoroka tu nyumbani.
Niambie sasa, nini kinachofuata?
Sikia nikwambie Ndeleo. Huoni kitu tunachotaka kukifanya, tunakiuka mila na desturi. Mimi naona tunakiuka utamaduni wa Mfalme Ndakitoro.
Shida. Kumbuka hata sumu humsamehe binadamu inapobembelezwa na maziwa. Ni kila siku kuongea kitu kimoja tu juu yako. Kumbuka nakupenda.
Ndeleo, inamaanisha humwogopi Mfalme Ndakitoro?
Niko tayari atakufa. Nimwacha uoga. Shida. Tambua ndo msichana wa pekee hapa katika himaya hii. Mimi nakupenda.
Ndeleo bwana, usifanye hivyo bwana.
Shida. Sijajua sasa nini tatizo unachokiogopa. Shida.
Mzee wangu kubwa nililokuitia hapa ni kuhusu kuchezwa kwa binti wa mjane Bi Kazioba, binti yake Shida.
Ndiyo mtukufu. Huyu Shida. Aha, mtukufu.
Takiwa achezwe ngoma hiyo.
Ndiyo. Ni jambo jema mtukufu mfalme, kwa sababu jambo hili anatimiza mila na desturi ya himaya hii. Lakini vile vile lazima tuiombe mizimu na itoe baraka zake ili jambo hili lifanyike katika hali ya amani.
Hilo ni sawa kabisa, na ndio maana nikaona nikuite ili nikueleze swala hili, maana wewe ni mzee pekee Ushauri katika falme hii.
Asante, nimeelewa hiyo, lakini baba, naomba litafanyike chini ya mamlaka yako mara moja.
Basi hamna shaka, unaweza kwenda kuendelea na mambo mengine. Kama kutakuwa na lolote, basi tutajuzana.
Asante mtukufu.
Haya, unaweza ukaenda.
Asante.
Eh? Atakuwa kaenda wapi huyu? Mbona asubuhi sana? Shida. Mbona umeamka mapema sana leo? Vipi, una tatizo?
Hapana mama, ila sijisikii vizuri mama.
Au utakuwa unaumwa haya?
Itakuwa tu ni uchovu mama, kazi mbili tatu hapa nyumbani.
Uchovu gani? Nakufahamu vizuri sana mwanangu. Kama unaumwa unanificha sawa, lakini tambua, ficha maradhi mauti humuumbua.
Hapana mama.
Haya, mi naenda shamba, nitarudi na mboga. Sawa?
Sawa mama.
Shida. Unajua, najiona ni zaidi ya mfalme Ndakitolo katika himaya hii ya Kasulu. Hebu angalia mazingira yalivyotuzunguka. Nafurahi sana ninapokuwa na wewe.
Lakini ndio leo. Ujue leo mimi sijisikii vizuri.
Itakuwa homa tu.
Eti
Mimi sio muoga kuumwa.
ndio mimi sipendi kuumwa.
Usijali, kuna dawa za mitishamba na kutengenezea.
Sawa, nitashukuru.
Basi tunaweza tukaenda nikusindikiza nyumbani alafu urudi.
Poa.
Maana tumechelewa.
Inatosha. Karibuni.
Salamu kwako ewe mfalme na malikia mlotukuka. Ochingwenu.
Oh, Chikwetu.
Oh, chikwetu.
Karibuni sana binti zangu katika himaya ya mfalme.
Asante malikia.
Karibuni binti zangu. Naona mmekuja mna furaha sana. Sijui mna taarifa gani mlizozileta kwangu.
Mfalme, nilikuja kutoa taarifa kuhusu shughuli yangu ya kesho.
Hongera sana binti kwa taarifa, zimenifurahisha.
Asante malikia.
Hongera sana binti yangu.
Asante mfalme.
Nami nakutakia mafanikio katika shughuli yako na mizimu ikuongoze.
Mfalme, tulikuwa tunaomba uweze kumpa ruhusa Mwayona ili tuweze kumsherehekea mwenzetu kwa pamoja.
Hakuna wasiwasi wowote. Mwaone,
Baba.
utaongozana na wenzako.
Sawa.
Asante mfalme.
Asante mfalme. Msijali binti zangu, ni jambo zuri.
Asante malikia.
Mnaweza kuondoka.
Mwari, ingia ndani.
Shida mwanangu, mambo yote tuliokuwa tumekuambia ndani uyazingatie. Leo ndio hitimisho. Sasa hivi umekuwa mkubwa, umeshakuwa sasa, utakuwa pamoja na wenzako wote hao leo wamekuzunguka hapa, wameshachezwa. Mpaka leo mtoto wa mfalme yuko hapa kwa ajili ya sherehe yako. Hivyo uzingatie mambo, usije ukakiuka mila na desturi zetu, sawa? Naomba karibu somo.
Shida mafunzo tuliokufunza ndani, naomba usije ukageuka mila na desturi, uyazingatie sana eh? Umheshimu baba yako, umheshimu mama yako, umheshimu na jirani yako, rafiki yako yote wa pembeni unayemuona wote, cheka nao kama kawaida. Tutaki kusikia matatizo ya mila na desturi.
Shida kakua leo, shida kakua leo.
Shida kakua mwari tayari. Msherekeni mwenzenu, mbona mna kinyongo?
Walinzi, mnadhani huo mungurumo mliosikia utakuwa na nini?
Sijui na sidhani, sijui kama ni wa nini.
Sawa, twende tutajua.
Mfalme, mfalme, vipi? Nini tatizo?
Malkia, nimeota ndoto mbaya sana.
Ndoto mbaya?
Ni kitu gani hicho?
Mimi naona tuchote maji haraka tuondoke.
Nini tena?
Damu, damu, damu.
Malkia, binti yetu amekuwa sasa.
Ndiyo amekuwa. Nadhani imefika wakati tupate mkwe.
Naam, sahihi kabisa. Vipi binti yangu, ushajiandaa tuondoke?
Mimi nilikuwa na misubiri nyinyi tu.
Tunaweza tukaenda.
Ochi wenu.
Ochi kwetu. Vijana wangu, mna tatizo gani tu?
Mfalme, ilikuwa tumeenda mtoni kuchota maji, ghafla tukasikia ngurumo.
Ngurumo?
Ndiyo mfalme, na yale maji tuliyokuwa tukiyateka ghafla ilibadilika ikawa damu. Tulivyoona hivyo tukakimbia kuja kukupa taarifa.
Inabidi mnipeleke nikaone.
Sawa mfalme.
Tunaweza kwenda.
Sawa.
Binti yangu nisubiri.
Baba,
Twende. Kim, mwaga pale.
Shida. Huwezi kuamini, jana jioni mjomba wangu amekuja kukamatwa.
Kakamatwa?
Ndiyo, amekamatwa na walinzi wa mfalme.
Amefanya nini wende leo?
Itakuwa ni ile tabia yake ya kunywa pombe.
Ndeleo, unataka kuniambia katika himaya hii ya Mfalme Daktari ina maana mjomba wako tu ndo anayekunywa pombe?
Hapana, ni wengi, lakini nahisi itakuwa ni ile tabia yake ya kunywa pombe na kuwatukana wanahimaya wengine. Na yeye huwaga anakunywa kila siku, tofauti na wanahimaya.
Jamani.
Vipi na wewe hali yako lakini?
Hali yangu mimi kila kukicha afadhali ya jana.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Dawa zote ulizonielekeza nimefanya, lakini naona bado.
Ulitumia kwa usahihi zile dawa nilizokupa?
Dawa zote ulizonipa nimekunywa, lakini naona bado. Alafu cha kushangaza, huu ni mwezi wa 4 sasa sijaona siku zangu.
Wewe Shida wewe. Unachokiongea unakimaanisha?
Ndiyo.
Maskini ndo leo mimi. Likitoka janga hili linaingia hili. Mizimu ya Kasungu, naomba mnisaidie. Na mama naye umemwambia swala hili?
Sijamwambia mama, nashindwa nianzie wapi.
Hebu jaribu kumwambia mama, alafu jibu atakalokupa usisite kuja kuniambia.
Sawa, nitajaribu.
Haya, mimi ngoja niondoke.
Bi Kazioba, tutaonana siku nyingine.
Lakini sawa, lakini nina jambo nataka nikwambie.
Jambo gani tena? Saa zote tumekaa.
Mwenzangu, mimi mwanangu hata simuelewi jamani.
Kwani ana matatizo gani?
Ukipika mchicha anatoka nje, ukipika dagaa anatoka nje, ukiamka asubuhi unamkuta huko nyuma anaota jua. Nisaidie mwenzio.
Ina maana ameshakiuka mila na desturi?
Unasema?
Ina maana ameshakuwa karibu na watoto wa kiume?
Siwezi kusema ndiyo au hapana kwa sababu sijawahi kumkuta.
Sasa kakae na mwanao kwa upole, umuulize akueleze ukweli.
Sawa, nitajitahidi. Haya, kwaheri.
Wende salama, tutaonana basi atakao jiri.
Nimekuita hapa kukueleza kuwa Chapombe achiwe huru.
Aachiwe huru wakati Chapombe ndiyo chanzo cha matatizo ya himaya hii.
Hapana mzee wangu,
Nini mtukufu?
chanzo cha matatizo haya ni familia ya mjane Bikazioba na Kungwi.
Usemi wako unamaanisha nini mtukufu?
Nimeoteshwa na mizimu kuwa binti wa mjane Bikazioba amechezwa akiwa mjamzito.
Mjamzito? Ina maana hata kungwi ya himaya hii hajatambua hilo, au kwa makusudi ameamua kuvunja mila na desturi ya himaya hii?
Mfalme, mfalme, tusaidie na himaya yako, matatizo makubwa sana.
Tusaidiwe na himaya yako, tuna matatizo makubwa.
Matatizo?
Ndiyo mfalme.
Matatizo gani?
Mdogo wangu mmoja amebadilika na kuwa na sura ya ajabu mfalme.
Sura ya ajabu?
Ndiyo mfalme.
Ndiyo.
Yuko wapi?
Yule pale.
Mama,
Una nini mwanangu? Ongea. Una nini? Ongea.
Mimi nina mwezi wa 4 sijaona siku zangu.
Unasemaje?
Ndio mama.
Shida mwanangu. Kwani ulishawahi kuwa na mahusiano na mtoto wa kiume?
Nisamehe mama, sirudi tena.
Nikusamee nini? Kwani umenikosea? Hebu niambie, mimi ndio mama yako wa pekee. Usiponiambia mimi utamwambia nani?
Mama, mimi nina mimba.
Mwanangu, mwanangu, umeamua kunizalilisha katika himaya hii mwanangu.
Nisamehe mama.
Nitaiweka wapi sura yangu mama mimi hapa mwanangu? Mwanangu, nitaiweka wapi sura yangu mimi?
Mama, naomba nisamehe mama. Mama, kwani mtoto akinyea kiganja
Kelele! Unafanya haya yote wewe kwa kuniumiza mimi mwanangu, unanizalilisha.
Hapana mama.
Nitaiweka wapi sura yangu mwanangu? Nitaiweka wapi sura yangu mimi mwanangu katika himaya hii? Unafanya haya yote wewe kwa kuniumiza mimi mwanangu, unanizalilisha.
Hapana mama.
Kwa kiganja hicho afadhali kukikata mwanangu kuliko hili ulilolifanya.
Mama, usiseme hivyo mama. Mama, mimi ni mwana wa pekee mama. Mama, usiseme hivyo.
Sina haja na salamu yako.
Tenda kueleza kwa mfalme.
Hebu nielezeni jamani, kwani nimefanya nini?
Tenda kueleza kwa mfalme.
Unaweza kunieleza ni nani kakupa hiyo mimba?
Sema!
Aya, ongea, ni nani kakupa hiyo mimba? Unanichekea? Unanichekea? Kimya, kimya, kimya.
Ni familia Chapombe, mpo Chapombe mfalme. Nipo Chapombe mfalme.
Chapombe? Ha! Yaani Chapombe ndio ananisababishia matatizo katika himaya yangu. Ha! Nataka Chapombe na familia yote hapa haraka sana. Fanya bidii, fanya bidii, fanya bidii. Toa takataka, toa, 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 toa. Chapombe. Atanitambua mimi nani?
Tembea, tembea, tembea. Tulia, tulia.
Enyi vijakazi wa Ndakitolo. Ni nani aliyempa mamlaka?
Umevunja maseti. Umevunja maseti, tembea. Umevunja maseti, tembea.
Kaka, umefanya nini? Ona za matatizo yanayotukuta.
Mdogo wangu Ndeleisho, tambua ningejua uje baada ya ndugu yangu, sikutegemea ningemakabita haya.
Ujinga mkubwa wewe, sio kuwa na akili. Yaani mimi nilidhania kwamba kwa sababu wewe ndio mkubwa utakuwa una akili timamu. Hapo unafanya mambo ya kijinga, unasababisha matatizo ya namna hii. Sio mambo gani? Unaona sasa mjomba wako unavyodhalilika. Mjinga mkubwa, unaona matatizo tunayopata.
Tembea, tembea. Tembea.
Shida, tuondoke. Tuondoke kaka. Tuondoke. Baba atakuua.
Shida rafiki yangu, usiseme hivyo. Kumbuka haya ni mapito tu.
Shida, vumilia tu. Tambua kuna yenye mwanzo ikakosa kuwa na mwisho. Vumilia Shida. Hata sisi pia tunakuonea huruma na hali yako uliokuwa nayo.
Kweli nimeamini tabia ya mtu ni ngozi, sikubadilika. Laiti kama ningemsikia mamangu yote asingekuwepo. Mamangu alinisihi sana. Mamangu alinikataza kila kitu, sikutaka kumsikia. Laiti kama ningemsikia yote asingenitokea.
Hautakiwi kufanya tendo lolote na mwanaume, namaanisha mpaka muwe mke na mume. Sawa. Na kama utaenda kinyume na hapo, utakuwa umekosea sana himaya hii, na mizimu itakasirika, italeta tabu kwa wanahimaya wote. Sawa mama?
Ndiyo mama, nimekuelewa.
Kweli umenidhihirishia kwamba kweli unanipenda. Umekuja nyumbani usiku wote huu.
Ndiyo Ndeleo, lakini huoni kama tunachokifanya kinaweza kikaathiri mizimu?
Mimi nimejitoa sadaka juu ya mapenzi yetu mimi na wewe. Niko tayari kwa lolote.
Shida dunia, tumechoka sana. Twendeni japo tutafute hata chakula, japo hata matunda.
Sawa.
Wewe mama mbaya sana wewe. Umesababisha matatizo makubwa sana katika himaya yangu wewe. Mshenzi wewe.
Hapana mfalme, naomba unisamehe, kwani mabinti wote wanaocheza katika himaya hii hawajawahi kukiuka mila na desturi. Ama kweli huyu mwali ni kigego?
Kigego?
Ndiyo, huyu mwali ni kigego.
Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba tulimfunda na kumwonya kutokuvunja mila na desturi, lakini hakutaka kutuelewa. Hatimaye tumeingia matatizoni, tumeingia matatizoni.
Mtajua cha kufanya. Adhabu ziendelee.
Nyinyi mmesababisha matatizo makubwa sana.
Mama Shida, Mama Shida, Mama Shida. Haina sababu ya wewe kuwa hivyo.
Roho yangu inaniuma sana, yaani kila nikimkumbuka mwanangu, sijui huko aliko yuko hai au amekufa.
Mashida, maana mizimu itakuwa karibu nawe, usikate tamaa, amini hivyo.
Nitashukuru kama mwanangu atakuwa salama.
Basi amini hivyo Mama Shida, na wala usikate tamaa.
Bana, sasa mimi nimechoka. Na hata mpaka sasa hivi hata sijui wenzetu wako wapi.
Tuombe mizimu tusaidie.
Yana.
Vipi mkuu? Kijakazi binti wa mfalme yuko wapi?
Nimemwagiza mmoja akatoe taarifa, yule mwingine alikufa.
Lakini mkuu, unaonaje kama tungerudi katika kwenye ngome ya mfalme? Kwa sababu tutahangaika mpaka lini hatuwaoni, hatumuoni binti mfalme?
Tukirudi kwa mfalme hatojisikia vizuri. Mimi ningeomba tungeendelea kumtafuta.
Tena mpaka wapi?
Twendeni.
Jamani, mpaka hapa tulipofikia tuwezi kuendelea na safari, nimechoka.
Mimi nadhani tupumzike. Tafute sehemu tupumzike kwa sababu gani? Ili tujue kesho nini cha kufanya.
Ni sawa, kwa pori hili tunaweza tukapumzika, ila tutapumzikia wapi kwa pori hili?
Jamani, nisikilizeni, sawa eh? Mimi ninachoona tupumzikeni hapa. Tukishamaliza tuondokeni tuweze kupata msaada mbeleni kwa tuendako.
Pumzikeni basi.
Furaha. Furaha. Chopeko. Vipi?
Sina imani kama wenzetu tutakuwa hai.
Mkono wako wapi Chopeko?
Mimi sifahamu.
Tuna basi kama taifa tanga mfalme.
Basi sawa.
Binti yangu yuko wapi?
Sijamuona.
Unasemaje? Hujamuona mpaka saa hizi? Acha! Wasijamwona. Yaani mmeenda kumtafuta hujamuona? Simama juu, simama juu, simama juu. Mshenzi wewe. Yaani kuzunguka yote mimi nakatokea asubuhi hapo nyinyi mmeondoka hapo hivi hivi nikufanyaje mimi? Eh? Nikufanyaje? Nikuumize na kuuliza wewe. Eh? Haya, ondoka nenda. Kama hivi wewe nikuue. Eh? Nikuue.
Nafikiria mambo haya katika himaya yetu sijui yataisha lini.
Yatakwisha tu, tuombe mizimu ya himaya yetu atusaidie.
Shida. Shida.
Shida. Mama. Shida. Shida nini?
Mama, mama, mama.
Fanyaje? Shida nini? Jikaze basi Shida, jikaze pole. Tufanyaje mwana?
Mimi sijui nini kwani.
Basi Shida jikaze pole.
Jikaze basi, Shida, jikaze. Sisi tunafanya nini? Shida, jikaze basi, hebu acha basi basi. Shida, jikaze. Shida, jikaze. Shida.
Kuna nini? Mna nini?
Anaumwa Shida.
Anaumwa nini?
Jikaze Shida. Utakuwa ni uchungu.
Utakuwa ni uchungu.
Basi unisaidie. Vipi kwa
Malkia wangu, nikitazama himaya yangu ya Kasungu najisikia faraja sana. Malkia wangu, usiku wa leo nimeota njozi nzuri sana.
Njozi gani tena hiyo mfalme?
Nimeoteshwa na mizimu. Hawa niliowaweka katika ngome ya mateso ni wachie huru, kwani kwa sasa himaya hii imesharudi kama zamani.
Ni kweli kabisa uyasemayo mfalme, kwani kwa sasa watu hawana matatizo tena kama ilivyokuwa zamani.
Ni kweli kabisa malkia wangu, lakini kuna jambo moja linaniumiza kichwa sana.
Jambo gani tena hilo mfalme wangu?
Ni kuhusu mwanangu Mwayaona, maana mpaka sasa hajarudi. Isitoshe na walinzi ambao nimewatuma na hawajarudi. Sasa sijui kama wamekufa au ni wazima, na hata kama wamemkosa wangerudi basi.
Hapana mfalme, usiseme hivyo. Mi naona kwa sasa jambo hili tuwashirikishe mizimu, kwani wao ndo wanaweza kuwa msaada mkubwa sana katika kipindi hiki kigumu tulicho nacho.
Nashukuru malkia wangu kwa kunitia moyo. Acha tukapumzike basi, tutajua cha kufanya.
Sawa mfalme wangu.
Wanahimaya yangu ya Kasungu nimewaiteni hapa kwa jambo moja tu.
Ndio.
Japo na matatizo yote yaliyotokea basi yamepita, na kuanzia sasa natangazia kwamba mko huru.
Asante mtukufu mfalme. Asante mtukufu mfalme.
Hata yule mama Shida ambaye tulimtoa katika mateso baada ya kuwa mgonjwa anaendelea vizuri na matibabu, naye pia namtangazia yuko huru.
Asante mtukufu.
Sijui mzee wangu wa ushauri, sijui una la kuongeza?
Ninalo mtukufu mfalme, kwani nakupa pongezi kwa niaba ya mizimu yote ambayo ndiyo iko chini ya mamlaka yako. Chini ya himaya yako umewasamehe watu wako wote hawa himaya hii, hasa wale waliokuwa na makosa. Lakini kwa mfumo na tabia na mtindo uliofanya mwaka huu, kwa mwaka huu umetenda jambo kuu ambalo la maajabu na miujiza. Mtukufu mfalme, na kuombea mizimu ikuweke katika hali njema na kukupa akili na maarifa ya kuendesha na kusimamia utukufu wako. Asante mtukufu mfalme.
Ewe mfalme uliotukuka katika himaya ya Kasungu, tunashukuru sana kwa kutuweka huru.
Mtukufu Mfalme Ndakitolo, tunashukuru kwa kutuweka huru, na sisi tunakuahidi pamoja na kuahidi mizimu, hatutorudia tena na hatutokubaliana na kilichotokea kujirudia.
Safi sana kwa aliyojitokeza katika himaya hii ya Kasungu. Nadhani kila mtu itakuwa ni fundisho. Sidhani kama kutatokea tena mtu akakiuka mila na desturi ya himaya yetu. Mnaweza mkaenda.
Asante sana ndugu mshauri.
Wanahimaya wangu, nina furaha sana kwa tambiko la leo. Hakika mizimu yetu imetusamehe kwa makosa yote yaliyotokea. Kwa hiyo tunatambikia hapa, tukitoka kila mmoja anaenda kuishi kwa amani. Basi Malkia, shika hii. Mzee wangu, naomba maji. Basi kuanzia leo kila mtu yuko huru.
Bora kajitahidi. Bora kajitahidi.